Labda tuambie daktari, kwa maelezo yako kwa huyu ambaye anakutazama hivi sasa kwenye 911, hususan tatizo hili likawakuta wakina mama wengi ambao wanakaa vijijini. Kwa huku mijini huenda kukawa kuna uafadhali kidogo, lakini tusaidie takwimu ukoje kati ya wakina mama wanaopata changamoto hii ya fistula kwa walioko mijini na wale ambao walioko vijijini? Takwimu ikoje? Wapi wana shida sana na kwa nini?
Kwa kawaida fistula huwa kwa mara nyingi tunaiona kwa watu ambao wanaishi vijijini. Yes, wanaishi labda pembezoni mwa nchi. Na ukifuatilia mtu mwenye fistula huwa athiriki na ile tu fistula. We piga picha au fuatilia mama ambaye anavuja mkojo muda wote. Huyu mama anashindwa hata kwenda kwenye vikao vya kijamii. Huyu mama hata mgeni akija nyumbani hawezi akachangamana na mgeni, muda wote anatoa mkojo. Kwa hiyo na sasa ukivuta picha kwamba huyu mama imemtokea yali yuko vijijini, hata kwenda tu kwenye hospitali, hata tu imani ya watu wa vijijini huwa inakuwa changamoto. Na sio tu wa vijijini, hata huku mjini, ingawa siku hizi huduma pia zimeboreshwa, pia watu wa huduma hawaruhusu mama akapata uchungu pingamizi kwa muda mrefu, na hata kama akipata, kuna namna ya kumsaidia mama huyu asipate fistula hata kama amepata uchungu pingamizi.
Sawa, mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa kwenye The Bantu, hii ni 911 kwa sasa, na tumejikita hapa, tumetia kambi katika hospitali ya CCBRT iliyoko jijini Dar es Salaam, na tupo na Daktari Daniel Michael. Huyu ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake, lakini pia ni bingwa wa operation za matundu. Tuko naye hapa. Kubwa tunaangalia hapa ni fistula, ugonjwa ambao ameweza kuelezea hapa, ni tobo ambalo linakuwepo hapo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.